Hapa kwenye kijiji changu tunaishi na wakulima. Wakati nilipokuwa ninasoma mimi, pamoja na kusema na mimi ni maisha ya China ambayo ninayo, mimi nilimaliza shule sijawahi kuvaa kiatu. Sikuweza kutayarishiwa chai. Ninamshukuru sana Mungu. Kwa hiyo mabadiliko ni makubwa sana. Kipindi cha nyuma katika eka moja nilikuwa napata gunia 7, lakini toka nilivyopata haya mafunzo ninatumia mbegu bora, ninapata gunia 23 mpaka 25.
Sisi kama Corteva Tanzania tunashirikiana na wanashirika kama USAID. Mafunzo tunayowapa wakulima yanawasaidia sana kutoka kwenye kilimo kidogo kidogo mpaka kufikia kwenye uzalishaji mkubwa.
We estimate that roughly 60% of Tanzanians in one way or another are engaged in agriculture. Imagine where we have a champion like Queen inspiring her peer farmers, the effect that can have on the 600,000 farmers that we target.
Huyu mkulima mmoja akikuza uchumi wake ni taifa nzima au ni nchi yote sasa uchumi wake umekuwa. Kwangu mimi nasikia fahari sana kwa sababu kimeleta mabadiliko makubwa sana ambayo ni jamii yangu ambayo mimi nimekulia.
When we partner Corteva resources with those of USAID, with the public investment of Tanzania, these are fundamental ingredients to self-reliance.
Toka hii projekti imeanza, mabadiliko ni makubwa sana. Kipato ninachopata inanisaidia kwa elimu ya watoto. Ninaona kwa kweli watoto wangu wataishi maisha mazuri sana.